Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, leo kwa mara nyingine tena tunakutana katika episodi yetu ile pendwa kabisa ambayo inaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Naomba nisikilizwe vizuri, episodi hii inaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Kuna mambo mengine yanaendelea, kuna vitu vingine vinaendelea kinyume na episodi yetu hii. Hii jina lake Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, kwa sababu kuna watu wanatengeneza na wao episodi za kwao, wanatengeneza na wao stori za kwao, lakini zinafanana na jina kama hili. Hiyo sio, bali episodi yetu na tamthilia yetu inaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Na leo tupo katika sehemu ya 37. Leo tunaendelea na sehemu ya 37 baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini muhimu tuweze kuipata tu na tunasonga mbele. Kabla hatujasonga mbele kuangalia sehemu ya 37 kuna matukio gani na kitu gani kimejiri, basi ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu hii, hebu subscribe ili mradi tu uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa za kisa hiki na vinginevyo moto moto vitakavyokuwa vinakujia hapa kabla hajaweza kupata mtu mwingine yoyote. Asante sana kwa sababu umefanya maamuzi ya kusubscribe. Lakini wale ambao kwamba tayari wamekwisha subscribe na wameshakuwa wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, nawashukuru sana kwa hilo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusimamia ili tuweze kujifunza mambo mazuri mazuri. Asante sana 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 wewe ambao tayari umekwisha kuwa mdau wa ABALQAASIM Online TV. Leo tutasonga mbele kuangalia sehemu ya 37, kuna matukio gani ambayo yalijiri. Lakini pia kabla hatujasonga mbele, bora tumalize mazungumzo kabisa ili tukiingia katika matukio tusiweze kusahaulishana kile ambacho tulikuwa tunakisikiliza na kukifuatilia. Ni kwamba kuna dua imeandaliwa na ABALQAASIM Online TV inaitwa Duau al-Wiqaya. Dua ya Wiqaya ni dua kubwa sana kuliko tunavyoifikiria. Dua hii insha Allahu Taala tunaitarajia itakwenda kufanyika mwezi 17 Ramadhani, ni sawasawa na tarehe aidha 22 au 21 Mei, yani mwezi wa 5. Dua hii ni dua kubwa sana, ni sio dua ya kukosa, ni wewe na familia yako. Utaratibu wa kujiunga katika dua hii, utapiga namba 0711 78 13 28. Taarifa zote za dua hii utazipata huko. Ama ukitumia ile namba yangu binafsi ambayo ni 0713205010, utaongea na mimi katika masuala mengine tu, labda dawa zako, unataka kutumiwa dawa, unataka kupata dawa, lakini kwa taarifa za dua inakwendaje na nini kinafanyika kwenye dua, maandalizi yakoje, nitajiungaje, nitashiriki vipi, utapiga 0711 78 13 28. Unaweza ukatuma meseji yako kwa njia ya kawaida, unaweza ukatuma meseji yako kwa njia ya WhatsApp, huko utajibiwa kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimekuwa nimezidiwa na majukumu, kila kitu nikikihodhi mimi, inafika mahala nashindwa kutekeleza mambo kwa wakati. Hapa kuna watu wanahitaji dawa zao, wengine nilishindwa kuwatumia mpaka leo sijaweza kuzituma. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nashughulika na mambo yote. Hasa unapopiga namba hiyo utakutana na vijana watakufahamisha utaratibu mzuri wa kushiriki katika hiyo dua, na kusihi shiriki wewe na mtoto wako. Ama shilingi 10,000 utalipia kwa ajili yako na watoto watatu. Utaratibu zaidi utapata kwenye namba hiyo 0711 78 13 28. Naomba watu wa dua wanataka kushiriki wikaya waitumie namba hiyo, watapata maelekezo mazuri sana. Na hakikisha ukishasema unataka kuingia katika dua, basi hakikisha umeungwa katika grupu maalum la Al-Wiqaya, ili mradi tuweze kupata taarifa kwa kila kinachojiri hapo. Kwa sasa na tuendelee. Wale watu ambao hawajapata dawa bado kuziagizia, dawa zetu zipo na alhamdulillah watu wengi wanatoa ushirikiano kwa kusema Allah amewasaidia, na tunakwambia utatumia dawa, lakini ukijiona hujapata nafuu, basi sasa ututafute sisi ili tuweze kuzungumza kinaga ubaga. Sasa tuangalie kisa chetu kinavyoendelea. Kabla tujaangalia sehemu ya 37, hebu tuone 36 tuliishia wapi. Sehemu ya 36 tuliishia pale ambapo Malilo alisema kumwambia Ozi, Ozi mpenzi wangu, Nilimuomba kuhani mkuu anisaidie kutoroka huku, ndipo alinipa dawa maalumu inaitwa Ibtal ili niondoke hapa, lakini kwa kuwa na kupenda nikaghairi na dawa yake nimemrudishia mwenyewe. Baada ya kumaliza kutamka vile tu, pale pale Malilo akahisi macho yake yanakuwa mazito yaliyojaa usingizi, na hatimaye akalala na Ozi akapotea. Nini sasa kiliendelea? Sasa na tusonge mbele. Ozi alitoka moja kwa moja na kwenda kwa Garnush, akimwacha Malilo kapigwa na usingizi mzito. Akamwambia, alipofika kwa Garnush akamwambia, nina mazungumzo na wewe. Garnush akamwambia, ni mazungumzo gani tena? Ozi akamwambia, kwa taarifa nilizonazo ni kwamba huyu mzee kuhani mkuu anatusaliti na sasa anapanga mipango ya kumtorosha Malilo. Nina wasiwasi hata hiyo kesi nilionayo mimi huyu mzee anashiriki, ndio maana hata barua ilipitia kwake. Bahati mbaya zaidi amempa Malilo dawa ya ibtali abatilishe ule uchawi nilomfanyia. Sasa sijui tutafanyaje. Dawa ya ibtali, ndugu zangu, ni katika dawa moja muhimu sana. Watu waliofanyiwa uchawi wa rabtu wa kufungwa fungwa, wasikumbuke familia, wasikumbuke chochote, na watu ambao wanaghafirika sana kwenye mambo yao, dawa ya ibtali ni dawa muhimu sana. Jambo la faraja kwamba siku ya mwezi 17 tunakwenda kuitoa dawa hii bure kabisa. Utaipata katika misingi gani? Wewe fuatilia tu kisa chetu. Garnushi akamwambia, Ozi, malkia wangu, nililijua hilo siku mingi tu na niliwahi kukuonya juu ya mahusiano ya huyu mzee na Malilo, lakini hukunisikia. Ukweli ni kwamba Malilo anapata jeuri na kiburi chote hicho kutoka kwa kuhani, na hata nguvu alizonazo zinatoka kwake. Sasa unadhani tutafanya nini? Ozi akasema, kiukweli nachanganyikiwa kwa kuwa huyu mzee ni mtu mzima, kisha ana vitu vingi anavijua vya himaya yetu, siri, mikataba, mali za Ozonia zote ziko chini yake. Natamani kumwadhibu, lakini pia kumwadhibu yeye kunahitaji vikao vingi sana. Sijui tutafanyaje wallahi. Garnushi akasema, huyu dawa yake ni kumwekea mitego, akiingia tu atakuwa amejiadhibu mwenyewe. Ozi akamuuliza, mtego unamaanisha nini? Garnushi akasema, utanielewa muda ukifika, wala usiwe na wasiwasi. Ozi akasema, sawa, sasa hebu na tujadili kuhusiana na hii kesi. Umefikia wapi mwenzangu kwa upelelezi wako? Garnushi akasema, kwa taarifa nilizonazo, ndugu yangu Artham bado yupo ruhani na yupo chini ya ulinzi mkali, na hakuna jini yoyote aliyefika kule na hajawahi achwa nje. Hasa sijui muda gani alikwenda kushtaki, na nimesisitiza pale alipowekwa atolewe, awekwe mbali zaidi ili asipatikane kwa kupelekwa mahakamani. Sasa nachanganyikiwa, yule wakili kawezaji kujiamini kuwa Artham atakuwepo siku hiyo na atakuwa kama shahidi? Ozi akasema, ndiyo maana nina wasiwasi sana na huyu mzee kuhani, inawezekana kuna mchezo anaucheza, sijui itakuwaje. Garnushi akasema kitaeleweka tu. Mara wakati wapo kwenye mazungumzo yao, simu ya Ozi ikaita. Aliyekuwa anampigia ni Fatani. Fatani alipopiga akasema, Malkia Ozi, vipi nyie huko upelelezi unaendeleaje? Maana mimi huku nimejaribu kuchunguza ni askari gani ambaye atakuwa kwenye ushahidi siku hiyo, sijaweza kumpata. Wasiwasi wangu ni yule askari aliyekutana na Artham siku ya kwanza akamwelekeza kwangu, lakini nimemtafuta huyo askari, huwezi amini, himaya nzima simuoni, kasiri lote hili hayupo. Nimechanganyikiwa sana. Ozi akasema, huo sasa ni mtihani, ila nahisi kitu hapa. Fatani akamuuliza akasema, namuhisi kama Nahir anahusika kwenye huu mchezo. Fatani akamwambia, kwa nini unahisi hivyo? Ozi akasema, Nahir mimi ni rafiki yangu, tena namfahamu vizuri sana, ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, namjua vizuri kuliko mnavyofikiria. Nahir anajifanya ana akili sana, mara nyingi sana Nahir akianzisha mambo kama haya huwa anapenda kukaa nyuma ya pazia, huwezi kujua kama anahusika mpaka jambo limalizike, na huyo askari atakuwa amemficha yeye. Sasa napata mashaka. Fatani akasema, tunafanyaje? Ozi akamwambia, mwanaume wewe, Fanya utakavyoweza umjue huyo askari kafichwa wapi, vinginevyo utamkosa Nahir, maana kesi inavyokwenda itabidi Yusuf afichuliwe tu. Fatani akasema, kwani Yusuf hajauawa tu? Ozi akasema, hivi hujui kama Yusuf anajulikana karibu kwenye himaya zote za ujinini? Na sio anajulikana tu, bali yeye ni mfalme kivuli cha himaya ya kina Nahir. Unataka kumuua kirahisi hivyo? Mjadala ukawa mpana sana. Ndipo akakubaliana wao watatu wakutane kwa ajili ya kikao cha dharura kujadiliana kuhusu kesi yao itakavyoendeshwa. Tuachane na huko, turudi kule kwa bwana Ahdali na ustadhi. Ni kwamba ustadhi yupo kwenye mkao wa kusoma elimu mbalimbali za utabibu, na bwana Ahdali amemwambia kwanza tujifunze kuwajua majini ni kina nani, majini wanafanyaje vitimbi vyao, na vipi tutajikinga nao, na dawa zao zikoje. Akamwambia, na leo ningependa tuanze kujifunza kuhusu majini mahaba. Ni nani jini mahaba? Anaingiaje kwa wanadamu na ana madhara gani, na vipi utajitibia kama umekumbwa na majini hao? Lakini Sheikh Ahdali akampa onyo ustadhi, akamwambia, kabla hujasoma hizi elimu ni lazima tutangulize onyo, na wewe kama utamsomesha mtu yeyote yule, hakikisha unamwambia haya maneno. Elimu hizi ninazokupa ni elimu za siri sana, ni nadra kuzipata sehemu zingine. Ukiyajua haya, watu watakuita mchawi, watakufanyia fitna sana mtaani kwako na mahala unapoishi, ili mradi usiwasaidie wengine. Mashaitani yatawaingia hata watu wako wa karibu, au hata baadhi ya wanaojiita mashehe, wakupige vita na kukutangazia kuwa hii unaoifanya ni shirki. Lakini na kutoa shaka, hakuna shirki hata moja tutakayoisoma, bali utaambiwa hivyo kwa kuwa kuna watu wanaingiwa na majini bila ya wao kujijua na kupiga vita elimu hizi. Na kusihi kuwa makini. Watu hawataki elimu hizi mujifundishe, kwa sababu majini anajua binadamu mkijua mambo haya mtakuwa mnawashambulia na kuwashinda katika mambo mengi sana. Kwa hivyo majini hawapendi kuona mnajifunza hizi elimu, na ndio maana wanawatumia binadamu wenzenu kuwaonyesha kama hivi elimu mnazosoma sizo na kuanza kuwapiga vita. Kuwa makini sana. Muhimu, jifunze ili uwasaidie binadamu wenzio dhidi ya vitimbi vya mashetani wabaya. Atakaye kulaumu kama hana dalili, achana naye. Ustadhi akasema, nimekuelewa sana. Najua pia hila za binadamu wenzangu. Wakati mwingine ni choyo tu na ubinafsi vinatusumbua. Siwezi ogopa kwa maneno yao, maana namna ya kuishi nao najua. La msingi tunatakiwa tusimamie tunayoyaamini. Kama tufanyalo halimuudhi Allah, basi hao wapiga kelele nitawapuuza tu. Najua pengine ni mbinu za kuzuia nisisaidie watu. Shetani atawatumia kuongea kama ulivyosema, atawatumia kuongea na kufanya ya ovyo kuhusu mimi. Kwa hiyo mzee wangu usiwe na shaka. Ahdali akamwambia, nafurahi kwa kuwa umeelewa. Mfano mdogo tu, unaniona mimi nilipojaribu kusaidia ule upanga kurudi kwa Sayyid Said, nikaonekana ndio mbaya, nikakaliwa vikao, nikajadiliwa na kufukuzwa. Na leo unaona niko hapa, japo sio wote walionitenga, wengine wamenielewa. Na ndio maana ukaona siku ile ya dua ya wikaya walikuwepo baadhi ya majini wenzangu kunisaidia. Siku zote huwezi kupendeza kwa wote na huwezi kutengwa na wote. Wengine watakupongeza na wengine watakusema na kukutukana. Kwa hii elimu uliyoitaka kujifunza ni elimu pana sana, tena ina fitna. Jipange, usitetereke, utaonekana mbaya. Lakini sisi majini tuna usemi wetu, tunasema ghazbal jinni tukeleshash muni muni. Kisha akacheka. Ustadhi akasema, umeniacha hapo kidogo, nini maana yake? Ahdali akamwambia, maana yake ni kwamba hata jini mbaya hupendwa na mamake. Wakacheka kwa pamoja. Kisha ustadhi naye akasema, hata sisi tunao msemo wetu unaosema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ahdali akamwambia, sawa, tulikuwa tunawekana sawa kiimani na kujengana kisaikolojia. Sasa tuanze masomo yetu. Kabla hatujaangalia walichokuwa wanakisoma, na turudi kule kwa kina Nahir kwanza. Kule kwa kina Nahir mambo yamezidi kuiva. Kitu asichokijua Fatani ni kwamba Nahir alikuwa anamfuatilia kwa ukaribu sana, kuanzia mawasiliano yake mpaka nyendo zake zote, hata ile simu aliyokuwa anazungumza nayo pia Nahir alishaiconnect na yeye, hivyo kila kinachoongelewa alikuwa anakisikia. Kumbuka, Nahir alishakuwa na wasiwasi na Fatani, ndiyo maana aliamua kumfuatilia. Siku ya pili yake walipanga kukutana ili wajue kesi na kwendaje. Nahir alishajua siku na muda wa kukutana kina Fatani, Garnush na Ozi. Hivyo ikabidi Nahir amzuie Fatani asitoke. Alimzuia vipi? Siku hiyo alipofika, ambao ndio anatakiwa kukutane, Nahir alimfata Fatani na kumwambia, samahani Fatani, leo nimejisikia kuhitaji kampani yako. Kuna mahala nataka unisindikize, kwa hiyo naomba tuwe pamoja. Fatani akamuuliza, ni wapi na ni muda gani? Nahir akamtajia muda ule ule ambao wao ndio walikubaliana kukaa kikao. Da, jambo hilo lilikuwa zito sana kwa Fatani, ikabidi awe mpole tu. Muda wa kukutana ulipofika, Nahir alimchukua Fatani moja kwa moja mpaka kwa kuhani wao mkuu wa Nahir na kumwambia, tumekuja hapa kujua mustakabali wa Yusuf. Wakati huo Nahir alishampanga yule kuhani kuwa akifika pale tu na Fatani kuna maneno aongee ili kumtisha. Na hii niwaambie ndugu wafuatiliaji, ni kwamba ndio tabia za majini. Majini hasa wale waganga wanaotibia watu kupitia mashetani. Yaani unakwenda kutibiwa na mganga, ye mwenyewe mganga na mashetani, na wewe uliokwenda pale una kesi ya mashetani. Kwa wote pale ni wagonjwa wakuu watupu, kwa sababu mtu anapopandisha shetani huyo ni mgonjwa, anatakiwa atibiwe. Sasa unakwenda kwa mganga ili akutibie, anapandisha shetani. Kwa hivyo yule mganga ni mgonjwa na we mwenyewe unakuwa wakati mwingine ni mgonjwa. Ijapokuwa haya mashetani yanatofautiana katika upandaji wao na katika kuzungumza kwao. Hii ni elimu pana sana, lakini wengine wanatumiwa tu na wa mashetani. Kwa utakuta mgonjwa anakwenda kutibiwa na mtu, hasa yule shetani ambao yule mgonjwa anatangulia kule kwa yule mganga, anakwenda kumwambia maneno yote yanayoumwa huyu mgonjwa, lakini anaingia mkataba na mganga. Pengine shetani kuna kitu anakitaka kwa huyu mgonjwa, aidha amtoe amwingize katika shirki, au amgombanishe na familia, au amharibie kitu fulani. Kwa hivyo anakwenda kumpa taarifa zake mganga, wanakula sahani moja na yule mganga. Ndicho kilichotokea hapa kwa Nahir alipomfuata kuhani mkuu na kuanza kumwambia kila kitu kuhusu Fatani, ili Fatani akifika pale aanze kutishwa tishwa, wapate kile wanachokihitaji. Fatani alilazimika kwenda kule, na kwa kuwa alikuwa na wasiwasi na simu yake isije ikaita na hali Nahir yuko pale, asije akastukiwa, akaamua kuzima simu. Hajui kuwa mwenzie anafahamu kila kitu. Ozi na Garnushi wameshakutana, wanamsubiria Fatani, wanaona hatokei, wakipiga simu yake haipatikani. Ozi akakunjua kiganja chake cha mkono, akaangalia, akamuona Fatani na Nahir wako pamoja na yule kuhani mkuu wa upande wa kina Nahir wanazungumza. Ozi alimuonyesha Garnushi, wakajua wamesalitiwa. Hapo Ozi akasema, tazama, Fatani anatuzuga sisi, kumbe yuko pamoja na kina Nahir. Tena pale itakuwa wanatujadili sisi. Kiukweli sitomuelewa. Garnushi akamwambia, ninayo njia ya kumaliza udhia huu. Akamuuliza, njia gani? Garnushi akasema, ni kumuua Yusuf na Malilo. Ozi alivuta pumzi kubwa, kisha akaishiwa pozi. Nini kiliendelea? Usitoke ndugu mfuatiliaji, hapo hapo bakia katika chaneli yako hii. Muda huu nitakuunganishia kipande kinachofuata ili uone baada ya Garnushi kutoa wazo la kuuawa Yusuf na Malilo, Ozi alijibu nini ama nini kilifanyika. Tutaendelea, usitoke. Lakini kabla tujaendelea, niendelee kusisitiza wale watu ambao wanahitaji dawa, tumia namba 0713 20 50 10. Utapata dawa yako ya miti saba ambayo kazi yake ni kuondoa maradhi ndani ya tumbo kama vile sihiri, uvimbe, miungurumo ya tumbo na maumivu makali kwa kina mama wanapoingia katika ada zao na vitu kama hivyo, na kusafisha kwa sumu ambazo zimeingia Kwa njia ya chemical. Lakini vile vile kama unataka kuondoa nuksi katika maisha yako, unataka kufuta chale za kichawi, iko dawa ambayo inaitwa Annabatil Munawwara. Dawa hii na yenyewe ina uwezo mkubwa wa kuondoa chale na kuondoa nuksi, lakini pia watu wenye kuumia mgongo, kiuno, kichwa, nyonga, jino na vitu kama hivyo, yani maumivu ya mwili wako, utakapopaka dawa hii kwa uwezo wa Allah, hayo maumivu yataondoka kabisa. Lakini pia iko dawa nyingine inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo inafukuza mashetani ndani ya nyumba. Utakapoichoma dawa hiyo, wale mashetani wanaokusumbua katika nyumba yako, aidha majini panya yale, au mtu akilala katika nyumba yake vishindo, mandoto mabaya mabaya, anafikia mahala anaogopa, anajitisha mwenyewe, ana wasiwasi mwingi, basi utatumia Khaizarani kuchoma ndani ya nyumba yako, Mungu atakuondoshea hayo matatizo. Dawa zenyewe zinakuwa katika mfumo huu hapa unapoziona hapa. Kama unavyoona ndugu yetu huyu amejikamatia dawa zake hizo tatu hapo, amekamata hapo, amekamata Khaizarani, amekamata Nabati, amekamata na hii dawa ya miti saba. Kama mnavyomuona yeye tayari ameshajipatia dawa zake. Sasa na wewe unasubiri nini kuagizia dawa hizo? Ama wale ambao kwamba walishaagiza dawa zao halafu bado hazijawafikia, ikiwa upo Kenya, ikiwa uko Rwanda, ikiwa uko Burundi, naomba mniwe radhi kwa sababu nilisafiri, nilikuwa niko Zanzibar. Sasa kilichotokezea ni kwamba nilikuwa baadhi ya dawa sijazituma, lakini nyingine nilizituma, lakini walikuwa wamekosa maelezo, kwa hiyo zikawa zimebaki pale Ubungo. Lakini kuanzia sasa wakati wote dawa zenu zitaweza kuwafikia. Lakini nataka niwape tangazo ni kwamba nimesitisha huduma ya kuwapelekea dawa watu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam, sijui Mbezi, Ubungo, Ilala, sijui wapi, dawa hamtoletewa tena. Ukiitaka utaifata mwenyewe Kigamboni. Kuna sehemu kunaitwa Madrasatu Raudha, yani msikiti wa Raudha, karibu hapo jirani. Ukifika Magogoni makaburini ndo utapata dawa yako. Piga simu namba 0713 20 50 10, 0713 20 50 10, utapata maelekezo namna gani utazipata dawa kuzifuatilia. Tumesitisha huduma ya kuwaletea watu dawa sehemu walipo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Kuna matatizo yameshatokea tayari. Kwa hivyo tunasema hatutopeleka tena dawa, bali watakaotumiwa dawa ni wale watu wa mikoani na watu wa nje ya nchi. Watu wa Kenya mtatumiwa kwa sababu ni moja kwa moja Ubungo. Watu wa mikoani mtatumiwa, lakini watu mlioko Dar es Salaam muzifuate wenyewe dawa, na kila dawa moja gharama yake ni shilingi 20,000 utakapoifuata. Wewe wa mkoani ama nje ya nchi utaongeza shilingi 10,000 katika hizo dawa ili uweze kutumiwa. Tumefanya haya kwa sababu maalum, lakini pia niwape tania kwamba kuanzia Jumatano ijayo, baada hii ya leo, kuanzia Jumatano ijayo nitakuwa napatikana Kigamboni katika sehemu moja kunaitwa Madrasatu Raudha Makaburini. Watu wanaotaka kuniona, kuzungumza na mimi, watu wanaotaka kupata dua ya pamoja, tutakuwa na dua kila Jumatano na Jumamosi asubuhi, yani kuanzia saa 2 mpaka saa 5 za asubuhi tutakuwa na dua ya pamoja. Ni bure, usije kutoa senti 5 yako katika dua hiyo, utafanyiwa dua bure kabisa. Kwa hivyo tunawaalika watu wafike kwa wingi kila Jumatano na Jumamosi. Ukishamaliza dua utapata muda wa kuonana na Sheikh ABALQAASIM, utashauriwa kama unaumwa kitu fulani, tutakushauri kwamba kwa maradhi haya tumia dawa hii na hii na hii, ama kwa hichi unachoumwa kafanye hiki. Tutakushauri nini ufanye dhidi ya matatizo ulionayo, lakini dua ni bure kabisa kila Jumatano na Jumamosi saa 2 kamili asubuhi. Kwa maelezo zaidi unataka kufikaje kwenye dua, piga 0713 20 50 10. Utapewa maelekezo vipi utahudhuria katika dua. Ni Jumatano na Jumamosi. Kwa watu wanaotaka dawa, siku zote dawa zinapatikana Kigamboni sehemu hiyo, lakini wale ambao wanahitaji kuonana na sisi basi ni Jumatano na Jumamosi asubuhi. Karibuni sana. Utapanda gari, ukishafika hapo feri utapanda daladala ama utachukua bajaji, utaambia nishushe makaburini msikitini. Kwa ukishuka makaburini msikitini ndo ushafika sehemu ambayo tunaweza tukakutana siku ya Jumatano na Jumamosi tukapanga mambo mbalimbali. Ama wale ambao kwamba wanahitaji dua ya wikaya ambayo ipo mwezi 17, utatumia namba za simu 0711 78 13 28. Huko utauliza mambo yote, dua tunafanya vipi, nashiriki vipi, na watoto wangu kadhaa, natumaje pesa, nafanyaje, utashiriki. Kwa sababu dua hiyo tunataka tununue mbuzi Kwa ajili ya kupeleka kwa watoto yatima. Tunataka tununue michele kwa ajili ya zakatul fitri, tutanunua vijizuu na misahafu kupeleka katika madarisi mbalimbali. Lengo na madhumuni tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu. Ni dua kubwa sana ambayo nitaielezea katika klipu maalum dua hiyo itakavyokuwa inasomwa. Kwa hivyo watu wajiandikishe dua hiyo kwa kutoa sadaka zao. Utakuwa umetoa sadaka, lakini pia utakuwa umejipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, kama vile Allah anavyosema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, wakikuuliza kuhusu mimi, mimi nipo karibu na wao, najibu pale wanapokuwa wameniomba. Lakini falyastajibu li waliuminu bi, wanijibu mimi kwanza. Kumjibu Mungu ni vipi? Ndio hivyo, kutoa sadaka, kusaidia mayatima, kusaidia wajane, kusaidia maskini, kuswali sana. Ukiyafanya hayo ndio umemjibu Mwenyezi Mungu. Utaona hata katika sura nyingine Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar faswalli lirabbika wanhar, sisi tumekupa kheri nyingi, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kwa tunachinja ili tukapate kheri. Maelezo zaidi piga 0711 78 13 28, utapewa utaratibu namna kushika katika dua kubwa ambayo tumechoshwa na wachawi na mashetani. Sasa tunakwenda kujivua katika vitimbi vyao. Hebu sasa na tusonge mbele. Tukiendelea na kisa chetu, tuliishia pale ambapo Garnushi alimwambia Ozi kwamba yeye anayo njia, na njia pekee ya kuweza kumaliza udhia ule ni kumuua Yusuf na Malilo. Ozi alivuta pumzi kubwa na kuishiwa pozi. Sasa na tuendelee. Ozi aliishiwa pozi, akamtazama Garnushi akamwambia, hivi kwa nini unapenda kuwa na mawazo ya kumuua Yusuf na Malilo? Wewe wanakukera nini hawa? Garnushi akaongea kwa hisia huku amepaniki, akasema, hivi unadhani haya yanayotusibu yamesababishwa na nani? Ni hawa ngurumbili tu. Wewe na mwenzako Nahiri ndio mliotuletea balaa hili. Mnakwenda kuwapenda wanadamu ambao mnajua kabisa kuwa sisi na wao tuna ugomvi wa asili tokea enzi za mababu zetu. Leo nyie ndio mnajifanya hamuelewi na kufa kabisa kwenye mapenzi yao. Kitu gani ambacho wanawapa hawa ngurumbili ambacho sisi hatuna? Ni pesa? Ni mali? Au ni nini? Sana sana hizo pesa nyie ndo mnatoa na mnawapa wao. Mbona hamueleweki nyie? Mnawapa siri zetu, mnawakaribisha kwetu, kwenye himaya zetu, wanajua mambo yetu, kisha baadaye wanaweza kuimarika na kufanya uadui na sisi. Mungu mwenyewe katangaza kuwa sisi na wao ni maadui. Vipi nyie mnawakumbatia maadui zenu? Leo imenibidi niseme tu, maana ishakuwa kero. Garnushi alikuwa anaongea huku macho yanawaka kama barbu, nywele zimemsimama kama mikonge fulani hivi, alafu ananesanesa, anakwenda juu anarudi chini akiwa anatetemeka kwa hasira. Muda wote Garnushi anazungumza huku povu linamtoka, jicho limemtoka, anatetemeka kwa hasira. Anatamani muda ule ule aambiwe nenda kamalize Malilo na Yusuf, aende akawamalize. Ozi hakujibu kitu. Alichokifanya, alimsikiliza Garnushi. Alipomaliza kuongea, Ozi aliinuka kwa unyonge, akaenda mpaka kwa kuhani wao mkuu na kumwambia, mzee, nimekuja, kuna mambo nataka tuyazungumze. Kuhani akamwambia, karibu sana, japo nafahamu unataka kuongea nini. Ozi akamwambia, kama unafahamu niambie lengo lako lilikuwa nini. Kuhani akamwambia, Ozi binti yangu, ifikie mahala lazima tukubali kuwa nguru mbili ni nguru mbili na majini ni majini tu. Hatuwezi kukaa pamoja kwa kuwa tabia zetu ziko tofauti. Mbona unalazimisha mambo yasiyofaa? Ozi akamwambia, nataka unieleze, wewe ndiye uliyempa Malilo dawa ya Ibtal? Kohani akasema, ndiyo, nilimpa, lakini baada ya yeye mwenyewe kuniomba nifanye hivyo. Anasema amechoka kuishi ujinini, hivyo anataka kurudi kwao. Ozi akamwambia, sasa mzee, anawezaje kurudi hali ya kuwa unafahamu mikataba yetu kuwa yeye ndiye mfalme wa himaya hii, na tumemfahamisha kila kona, na wewe ndiye uliyempa nafasi kubwa. Unadhani uko sawa kwa hicho unachokizungumza? Kuhani akamwambia, mimi napendekeza Malilo arudishwe. Naona kuna hali ya hatari sana inakuja mbele yetu. Sioni kheri, mambo si shwari. Nafuatilia kila kitu Ozi, lakini wewe huelewi, huoni mbele yako. Tuliza akili uone mustakabali ulivyo. Ozi akasema, sikia nikwambie mzee, hapa bora tukose wote. Malilo nikimkosa, ujue na Nahir atamkosa Yusuf. Siwezi kukubali kabisa safari hii Nahir ashinde. Ozi aliongea huku analia, kisha akasema, Naumia ndani ya moyo wangu, mapenzi yananitesa, lakini Nahir ananiumiza zaidi. Kwa nini kila kitu apate yeye tu? Ana nini hata mimi nikose? Safari hii ama zake ama zangu. Akafuta machozi, kisha Ozi akapotea. Kwa kweli hali ilikuwa tete, kama kuna kugeukana fulani hivi huko ujinini, lakini ngoja tutaona tu mbele ya safari. Mimi na wewe hatujui, tuangalie itakuwaje. Baada ya siku chache, muda wa kwenda mahakamani umefika. Ozi alifika mapema sana pale mahakamani kama kawaida. Nahir hakwenda, aliwakilishwa na wakili wake. Alipofika hakimu na kesi ikaanza. Mwendesha mashtaka alisoma shtaka lililokuwepo mbele yake, akasema. Hakimu akamkabidhi mashtaka yaliyokuwa mbele yake. Hakimu akasema, mlalamikaji, kuna chochote? Wakili wa Nahiri akasimama na kusema, ndiyo mheshimiwa hakimu, kama tulivyoahidi kuwa leo tutakuwa na mashahidi kwa ajili ya kuelezea wanachojua kuhusu hii kesi. Hakimu Zuhura akasema, haya, na apande huyo shahidi namba 1. Akaitwa yule askari aliyempokea Artham siku ya kwanza, akaulizwa na yule wakili, ndugu shahidi, unamfahamu Ozi binti Raz? Shahidi akasema, namfahamu. Wakili akasema, unaweza kuieleza mahakama unamfahamu vipi? Shahidi akasema, namfahamu kama malkia wa Ozonia. Wakili akasema, je, uliwahi kumuona kabla ya leo? Shahidi akasema, ndiyo, niliwahi kumuona mara kadhaa akija kwenye himaya yetu, hasa kipindi cha sherehe na mara nyingine kukiwa na vikao vya usuluhishi. Wakili akamuuliza, umesema kwenye vikao vya usuluhishi, unamaanisha nini? Yaani yeye alikuwa anasuluhisha au alikuwa anasuluhishwa? Shahidi akasema, mara kadhaa alikuwa anasuluhishwa. Wakili akamuuliza, je, unakumbuka ugomvi wowote ambao alikuwa akisuluhishwa? Yaani namaanisha alikuwa anasuluhishwa kuhusu nini? Shahidi akasema, nakumbuka ni yeye na Nahir, ni kwamba Nahir alikuwa na mume wake ambaye anaitwa Yusuf, ni mwanadamu. Yasemekana Ozi naye alikuwa anamtaka, hivyo alimteka wakati Nahir na Yusuf wameenda kuangalia kombe la dunia, ikabidi ifanyike suluhu juu ya hilo. Wakili akamuuliza, kwa hiyo unataka kutuambia kuwa Ozi ana ugomvi na Nahir na anamtaka Yusuf ambaye ni mume wa Nahir, si ndio hivyo? Wakati wakili anaendelea kumuuliza maswali, ndipo Ozi alinyoosha mkono na kumwambia, Mheshimiwa Hakimu, nina ombi la kumpinga wakili kidogo. Hakimu akamuuliza, una hoja gani? Ozi akasema, maswali anayouliza wakili kwa huyu askari ni maswali binafsi sana, hayahusiani na kesi iliyopo. Kwa hiyo naomba asitishe hayo maswali, vinginevyo majibu ya hayo maswali ninayo mimi na Nahir tu, na wala si huyo shahidi. Hakimu akasema, wakili, ingia moja kwa moja kwenye agenda. Wakili akasema, nashukuru mheshimiwa hakimu, nitaingia kwenye mada. Akamuuliza yule shahidi, kijana, unaweza kutuambia siku ambayo Artham alikuja kwenye himaya za kina Nahir nini kilitokea? Shahidi akasema, nilimpokea Artham akiwa anamtafuta Nahir. Nilipokuwa nampeleka kwa Nahir nikakutana na Fatani, akaniambia nimwachie yeye atamkutanisha na Nahir. Baada ya hapo nilikutana na Nahir, nikamuuliza kuhusu mgeni wake, akanambia hawajaonana. Wakili akasema, nini kingine kiliendelea unachokifahamu baada ya hapo? Shahidi akasema, baadaye nilimsikia Fatani akipiga simu na kusema kuweni makini na Artham, sikujua alikuwa anaongea na nani. Wakili akasema, ehe. Baada ya hapo? Shahidi akasema, baadaye nilitumwa na Nahiri nikapeleleze kwa akina Ozi kuhusu Artham. Ndipo nilipokuwa maskani za majini wa huko nikasikia wanasema kuwa Artham ameadhibiwa na Ozi, ila sijaona hilo tukio. Wakili akasema, asante sana shahidi. Kisha akamgeukia mheshimiwa hakimu akamwambia, mheshimiwa hakimu, sina maswali mengine kwa sasa. Hakimu akasema, mshtakiwa, una swali lolote kwa shahidi? Ozi akasema, ndiyo, ninalo mheshimiwa. Akaambiwa, haya, ruhusa, unaweza kuuliza. Ozi akasema, shahidi uliyekuja kushuhudia kesi hii, wewe umewahi kufanya kazi ya upelelezi? Shahidi akasema, hapana.
ila nilifanya mara moja tu kwa dharura. Ozi akamuuliza, je, una kibali chochote cha kukuruhusu kuingia kwenye himaya nyingine na kupeleleza? Shahidi akasema, hapana. Ozi akamuuliza, je, unajua adhabu anayostahili mwenye kuchunguza himaya za wengine bila ya dharura maalum? Shahidi akasema, hapana. Ozi akasema, umesema mimi niligombana na Nahir kuhusu Yusufu. Je, unajua Yusufu yuko wapi kwa sasa? Shahidi akasema, sijui. Ozi akasema, Mheshimiwa Hakimu, mimi nadhani huyu shahidi anaonekana hajui chochote, anapelekwa pelekwa tu. Hivyo naamini kama angekuwepo Nahir mwenyewe ndio angeweza kujibu maswali haya. Sina la zaidi mheshimiwa. Kiukweli ndugu mfuatiliaji, nikwambie Ozi ni mjanja. Hapa lengo lake alikuwa anataka kuihamisha kesi ihame kwa Artham, ihamie kwa Nahir ili amshitaki Nahir kwamba amempoteza Yusuf. Ndio lengo lake. Hakimu akasema, upande wa mlalamikaji kuna shahidi mwingine? Wakili akasema yupo, ni Artham binti Rohan. Ozi akastuka kusikia jina lile, akajiuliza, he, ina maana Artham yuko hapa? Hebu tuachane na huku sasa mahakamani, turudi kwa kina bwana Ahdali tukaone kwa kwenye kuliendelea nini baina Ahdali na ustadhi. Masomo yakaanza. Ahdali akamwambia, haya, leo tunaanza kumwangalia jini mahaba. Ahdali wakati anamfundisha ustadhi akamwambia, kuna aina nne za majini mahaba. Somo sasa, Ahdali anamwambia ustadhi, kuna aina nne za majini mahaba. Kuna jini mahaba wa kwanza anaitwa Ashiqun. Kuna jini mahaba wa pili anaitwa Ummul Muldami. Kuna jini wa mahaba wa tatu anaitwa Ummul Laila, na kuna jini mahaba wa nne anaitwa Leon. Ahdali akamwambia, katika hawa majini mahaba kila jini mmoja ana dalili zake na ana madhara yake, na hawa majini kila mmoja ana taratibu yake ya namna ya kutibiwa. Akamwambia asikujie mtu anakwambia ana majini mahaba, wewe ukawa unasoma ruqya tu. Sio kila jini huondoshwa kwa ruqya tu. Leo kuna watu wanajiita ni wataalamu wa ruqya, kila mtu akija pale ana shetani ni ruqya tu. Wasomaji ruqya, naomba niwatahadharishe na niwaambie, si wafundishi, tunaelekezana. Ukijiona yanafaa chukua, ukipata hasira sema unalolitaka. Lakini nakwambieni wasomaji ruqya wakati mwingine hatuwatendei haki wagonjwa wetu, kwa sababu sio kila mgonjwa akija pale anahitaji ruqya tu. Kuna wagonjwa wengine hizo ruqya utamsomea na bado mashetani yatabaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu hukumgusa shetani yule na madhara yake. Ahdali akamwambia kwa mfano, akawa anaendelea kumwambia, anaambia kwa mfano mtu akiwa na jini mahaba anaitwa ashiqun. Mara nyingi dalili za kuwa na jini mahaba anaitwa ashiqu, mtu huyu atakuwa anaota ndoto za kufanya jimai, yani tendo la ndoa na mtu anayemjua. Mara nyingi utaota unafanya tendo la ndoa mtu unayemjua, yani ni rafiki, ni mtu ambaye umekutana naye sehemu, unakutana naye usiku katika usingizi wako. Hasa mtu akikujia akikwambia mimi nina dalili ya jini mahaba, muulize ndoto zako unazoota unafanya mapenzi, unafanya mapenzi na mtu gani, unayemjua usiyemjua? Akikwambia naota kufanya mapenzi na mtu ninayemjua, moja kwa moja jua kwamba huyo anasumbuliwa na jini anaitwa ashiku. Tiba yake ni ipi? Tutakueleza mbele ya safari. Huyu ni Ahdali anamwambia ustadhi, si mimi ndo nimeongeza haya ya kwangu, maana kuna watu watadhani haya ninayosema ni yangu. Ndiyo somo sasa linatolewa, na nimekuahidi kukwambia kila kitu, basi nitakufafanulia kila kitu, jifunze mambo mengi. Akamwambia kuna jini mwingine anaitwa Ummul Muldami. Akaambia Ummul Muldami, mara nyingi mtu mwenye jini mahaba huyu anaitwa Ummul Muldami, akiota anafanya tendo la ndoa, ataota anafanya na mtu asiyemjua. Yani unamuuliza mtu, unaota unafanya tendo la ndoa? Anakwambia ndio. Unaota na mtu unayemjua au usiyemjua? Akwambia naota na mtu nisiyemjua, mara nyingi anakuwa ni huyu Muldami. Na jini huyu ndiye anayewafanya kina mama wengi wakazaa kwa operation, na jini huyu ndiye anayewafanya kina mama wengi wakaharibu mimba zikiwa na miezi 3 au miezi 4. Jini huyu ana uwezo wa kuiona mimba ikiwa na siku moja. Huyu jini ndio yule aliyotajwa kwenye Qur'ani, Allah alipomwambia washarikuhum fil amwali wal auladi, shirikiana nao, kila mtu asiyenitaka mimi Allah, shirikiana naye katika mali zake na watoto wake. Yani jini huyu mama na baba wanapokutana katika chakula cha Cha usiku, kama hawakumtaja Mwenyezi Mungu katika dua maalum ile kusema Mwenyezi Mungu tuepushe sisi sheitani, tuepushe na kile utakachoturuzuku nacho na sheitani. Hasa kama watu hawajapiga bismillah au hawajakutana na dua, basi ujini na yeye anakuwa anashiriki katika tendo la ndoa, kwa baba chini, ujini juu. Matokeo yake mama akizaa mtoto anazaa mtoto nusu jini nusu mwanadamu. Mwisho wa siku mtoto anakuwa mara leo kaswali, mara leo hajaswali. Ni nini? Mara nyingi inakuwa ni hawa majini umu mudam. Na jini huyu anafanyaje mwanamke akazaa operation? Jini huyu akishaiona mimba ina siku moja, yani ukishamaliza tu yeye anaingia katika mfuko wa uzazi, anatazama, akiona kuna manii amefunga katika mfuko wa uzazi wa mama, yule jini anakwenda anatafuna yale mayai. Ndio maana utakuta kuna mwanamke mwingine yeye yuko salama, yuko vizuri kabisa, hana shida na mume wake hana shida, lakini ashiki tu ujauzito. Ni nini? Kumbe jini anakula yale mayai kabla hata muda ule mzunguko wa period hujafika. Kwa hiyo utakuta mwanamke period yake anapata kawaida, anaenda katika siku zake vizuri, lakini anashangaa kwa nini hapati ujauzito? Kumbe jini amekula yale mayai. Lakini jini huyu akiyakosa mayai yale kuyala akiwa na siku moja mbili, anasubiri ndani ya miezi mitatu au miezi minne, anaiharibu ile mimba. Ndio maana utakuta mwingine akikaa na mimba yake ndani ya miezi mitatu minne lazima iharibike. Akiikosa pale kuiharibu ikiwa na miezi mitatu minne, anasubiri mimba na miezi 9, anakwenda kuweka irka, kishipa maalum chini ya kitovu, chini ya kinena kwa mwanamama. Mwanamama huyu akienda kupimwa hospitali, anaambiwa njia yako ndogo, utazaa kwa operation. Kwa mizao yake yote anazaa kwa operation. Kumbe ni nini? Kumbe ni hili jini ndio linamfanyia vituko hivyo. Likimkosa kumharibia mama huyu akiwa anakwenda kujifungua, hasa anakwenda kumharibu mtoto. Ndio utakuta mtu anazaa mtoto mzima, lakini baadaye kila siku zinavyokwenda mtoto anaanza kulegea viungo, mara kapinda shingo, kapinda mgongo, kapinda mguu. Ni nini? Kumbe ili jini ndio linakwenda kuharibu. Sheikh Ahad Ali anamfundisha ustadhi, anamwambia kazi hiyo inafanya huyu jini anaitwa Murdami. Nini tiba yake? Nini kinga yake? Nitakufundisha mbele ya safari. Akamwambia kuna jini mwingine anaitwa Leon. Mtu yoyote mwenye jini mahaba anaitwa Leoni. Mtu huyu mara nyingi ataota ndoto za kufanya jimai na jitu linalotisha. Aidha ataota anabakwa au ataota anakimbizwa au anapigwa, analazimishwa kufanya tendo la ndoa. Mara nyingi mtu huyu anakuwa anasibiwa na jini huyu anaitwa Leon. Ahad Ali akaendelea kumfundisha, akamwambia sasa leo pia tutasoma sababu za watu kuingiwa na jini mahaba. Kwa nini watu wanapata majini mahaba? Akasema sababu kuu ziko nyingi, lakini sababu kuu za kuingiwa na jini mahaba, sababu ya kwanza ni watu kuchelewa kukoga janaba. Mtu unapokuwa na tabia ya kuchelewa kukoga janaba, yani umekutana na mume wako ama na mke wako, halafu umeamka asubuhi, unaendelea kufanya shughuli zako nyingine, unakwenda sokoni, unakwenda gengeni, ama unakwenda kazini, unaongea na watu bila kukoga janaba, kitendo hicho kinawavuta majini mahaba kusogea. Kwa hivyo ili uwavute, ukitaka kupata jini mahaba kumvuta, basi ni wewe kuchelewa kukoga janaba, kitu ambacho hakifai. Hata mtume wetu sisi Waislamu ametufundisha, amesema watu wanapomaliza tu tendo la ndoa basi wakaoge, na ukishindwa kuoga basi unachotakiwa kufanya angalau utie udhu. Ni nini? Kumweka mbali yule jini asiweze kukusogelea. Na kuoga tumeambiwa unaanza bega la kulia mara tatu, unakuja bega la kushoto mara tatu, alafu unakuja kichwani. Huko ndo kukoga janaba, huku ukisema na waitu rafa aljanaba. Kwa nini unakoga katika mazingira haya? Sababu zipo. Sababu ya kibiology ni kwamba mara nyingi unapomaliza kufanya tendo la ndoa, mishipa inakuwa iko wazi sana, yani mishipa inapitisha damu kwa spidi. Sasa unapokoga maji ya baridi ukaanza kupitisha kichwani, maana yake yale maji yakishapiga kichwani, ile mishipa inaweza ikapozwa ghafla, kwa sababu mishipa ya kichwa ndio inakuwa iko active sana. Ndio maana mwingine akimaliza kula chakula cha usiku anaumwa na kichwa, anasema kama kichwa kinampita, mapigo ya moyo yanakuwa yako spidi. Ni nini? Mishipa iko hai sana. Sasa unapoanza kukoga ukapeleka maji kichwani, ile mishipa unaweza ukaifanya ikapoa ghafla. Ikipoa ghafla, unaweza ukapata maradhi ya kuparalyze. Ndio maana wengi wanapata maradhi ya kiharusi, maradhi ya kuparalyze wakiwa chooni. Mara nyingi ukiwauliza unakuta pengine mtu alioga alianza maji kichwani. Na hii sio kumaliza tu tendo la ndoa, hata unapotoka safari umechoka, una joto kali, usianze kukoga kichwani, anza mabegani, mabega yote mawili, halafu ndio upeleke kichwani. Unapoanza kuweka maji kwenye mabega, ni kwamba ile mishipa unaipoza taratibu, unaanza kupoza mishipa ya chini kabla ya kichwani. Kwa hiyo ukimaliza mara tatu na ile mishipa ya kichwani ishapokea ile poza na yenyewe inakwenda kupoa, hapo sasa huwezi kupata maradhi hayo kupitia njia.
Hiyo. Kwa hivyo watu wasipende kukaa na janaba muda mrefu, wanaweza wakatengeneza matatizo ya kupendwa na hawa majini mahaba. Sababu ya pili ya watu kuingiwa na majini mahaba ni kupenda ngono. Kumbuka hili ni somo ahadali analitoa kwa ustadhi, kwa hiyo lazima nisome kama lilivyoandikwa. Anasema sababu ya pili ni kupenda kufanya ngono. Wale watu wazinifu wazinifu, yani kazini na huyu, kazini na yule, kazini na yule, hii inafanya majini mahaba wakusogelee, mwisho wa siku wanakumaliza. Lakini sababu ya tatu akasema ni kupenda kusimama njia panda, hasa nyakati za usiku. Yani usipende kusimama njia panda usiku wa kiza. Kwa nini? Kwa sababu utaingiwa na hawa majini, wao wanapenda kusubiri watu katika njia panda wakati wa usiku. Akasema sababu nyingine ni wanawake weupe wenye nywele nyeusi sana. Kuna wanawake wale weupe wenye nywele nyeusi sana wanaingiwa sana na majini mahaba. Na nikwambie kitu, kama utakuta mwanamke mweupe, yani wale weupe tunajua tukisema nyeupe tunamaanisha nini. Wanawake weupe mara nyingi wakiota wanafanya tendo la ndoa, wataota wanafanya na wanaume weusi. Ama mwanaume mweupe ataota anafanya tendo la ndoa na mwanamke mweusi. Na wanawake weusi mara nyingi wataota wanafanya tendo la ndoa na wanaume weupe, au wanaume weupe wataota wanafanya tendo la ndoa na wanawake weusi. Kwa nini? Kwa sababu silsila ilivyo, mara nyingi sisi wanaume weusi mara nyingi tunapenda sana wanawake weupe, na mara nyingi wanaume weupe wanapenda sana wanawake weusi. Kwa hiyo majini wanajua kwamba mimi anapenda zaidi kitu gani, kwa hivyo anakuja katika mifumo ile ile ambayo wewe utakuwa unaipenda. Kwa hivyo wanawake weupe sana wenye nywele nyeusi sana mara nyingi wao hukaribisha zaidi majini. Kwa nini? Kwa kutembea kichwa wazi. Kwa hivyo pia sababu nyingine ni kutembea kichwa wazi. Wanawake naomba niwatahadharishe, msipende kutembea vichwa wazi mabarabarani, sio tu kwa sababu ya huyu jini, hapana, bali pia Mungu hapendi. Funika nywele zako vizuri, jistiri, utapata thawabu kwa Mungu wako. Akamtajia sababu hizo, akaambia ziko nyingi, kwa leo tuishie hapo. Akasema leo nitakupa dalili za mtu aliyesibiwa sasa na jini mahaba. Nimekueleza majini mahaba ni kina nani, wako aina ngapi, nimekueleza sababu za kuingiwa na majini mahaba. Sasa nitakueleza dalili za mtu aliyeingiwa na jini mahaba. Anakuwaje mtu aliyokuwa ana jini mahaba? Dalili ya kwanza, na wewe ndugu mfuatiliaji, ukijiona na dalili hizi, maana yake ni kwamba unaye jini mahaba. Sasa nitakwambia tiba yake, wewe mwenyewe ukaifanye mwenyewe hapo ulipo, utaweza kujitibia. Akasema dalili ya kwanza ni mtu kuota ananyonyesha. Kwa wanawake mara nyingi huwa wanaota ananyonyesha, na pengine hana mtoto au mtoto unaye, lakini unaota kwenye usingizi wako unanyonyesha, ni dalili ya kuwa na jini mahaba. Dalili ya pili, kuota kufanya tendo la ndoa. Dalili nyingine, kuota uko baharini au sehemu za starehe. Unapoota uko Marekani, upo Ikulu, umekaribishwa uko sehemu za starehe, usijisikie raha tu, ujue wewe una dalili ya jini mahaba. Wanakupa hope ili usijisikie kumtoa. Hawa wanapenda kukupa hope. Wakikwambia mganga una jini mbaya tumtoe, unajiuliza jini mbaya, mbona nipo katika sehemu za starehe, nasikia raha, niko na watu wakubwa, unatamani usimtoe, kumbe ndio unapata matatizo makubwa. Dalili nyingine, kuota ukiwa tajiri au unaokota pesa, ni katika dalili za jini mahaba. Dalili nyingine, kuwa mpweke na kukosa amani, yaani unakuwa huna amani na unajisikia kama mpweke muda wote. Dalili nyingine, kuwa na mikosi kwa kila ufanyalo. Dalili nyingine, kutembewa na vitu mwilini, kuhisi kama unawashwa au sisimizi au wadudu fulani wanakutembea na hali ya kuwa hakuna mdudu anayekutembea. Dalili nyingine, kuwa mzito wa maamuzi na usingizi mkubwa, yaani unakuwa upendi kuamuamua mambo vizuri, ukiamua mambo unakuwa mzito mzito, alafu unakuwa na usingizi mwingi sana. Dalili nyingine, kukosa nguvu za kiume. Dalili nyingine, kutokusikia ladha katika tendo la ndoa. Dalili nyingine, kufika haraka kileleni. Dalili nyingine, maumivu ya tumbo kali kwa kina mama hasa chini ya kitovu. Dalili nyingine, maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Dalili nyingine ni kuwa na hasira zisizokuwa na sababu, una hasira hasira sana. Dalili nyingine, kugombana ovyo bila ya sababu wewe na mke wako au na mume wako. Dalili nyingine, kuota umepanda farasi au umepanda ngamia. Hizo ni katika dalili za watu wenye majini mahaba. Akamwambia tumeshajifunza dalili, sasa tuone dawa za kutumia. Akasema kuna dua ambazo mtu aliathirika na majini haya atazisoma. Sasa nyinyi mnaosoma ruqya, sikilizeni hizi dua. Mtu mwenye majini mahaba anasomewa dua hizi. Sio kila jini atasomewa ruqya. Jini anayesomewa ruqya mara nyingi ni wale majini wa mikosi, wa kuondoa watu katika hali zao, ndio wanasomewa ruqya total. Lakini hawa mahaba dua zao ni hizi. Kwanza, kwa Muislamu utasoma Suratul Jini mara tatu, utamsomea mgonjwa wako Suratul Jini mara tatu.
Pili, utasoma Suratu Ra'di mara moja. Tatu, kuna aya ipo katika Suratu Taha. Aya hii inasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Utairudia rudia mara 10. Kisha utasoma kisomo kinaitwa kisomo cha khawatimu. Utamsomea mgonjwa wako. Lakini kwa upande wa dawa za kutumia, utampatia mti wa mkunazi, yani unga wa mkunazi, utampatia unga wa batsoda, utampatia unga wa rawanda, utampatia maganda ya kungumanga, utatengeneza unga wake utampa, utampatia unga wa mkomamanga, yani kwa kifupi utakusanya ile miti saba ambao kuna dawa inaitwa miti saba, utampa mgonjwa majini mahaba ili aweze kula kuondoa yale mashina aliyoweka jini katika tumbo lake. Tunakumbuka katika matukio yaliyopita tulisema majini pia wana mtindo wa kuja kukulisha kitu ili uweze kufanya kitu na wao tu. Sasa ukila vitu hivyo utaondoa ule uchafu wao. Lakini dawa nyingine ya kutumia kama unataka kumtengenezea mtu mafusho, basi tengeneza fusho lifuatalo. Kuna dawa inaitwa Khaizaran, ndani yake imechanganywa na dawa inaitwa Karkatana, ndani yake imechanganywa na dawa inaitwa msaka uchawi, ndani yake inachanganywa na dawa inaitwa karafuu maiti, ndani yake imechanganywa na dawa inaitwa miski nyeupe, ndani yake imechanganywa na dawa inaitwa mlangamia, ndani yake inachanganywa na dawa inaitwa mia tisaili. Ndo unapata kitu kinaitwa Khaizarani, pamoja na ile Khaizarani yenyewe ambayo ni mti uliotokana na fimbo ambayo Nabii Allah Musa alikuwa akitembelea, inaitwa Khaizarani. Unachanganya pamoja, ndo unapata kitu kamili, inakuwa ni fusho. Unampa mgonjwa wa majini haya mahaba aweze kujifusha. Ama atatumia dawa nyingine ya mafuta, utachanganya mafuta ya zaituni, utachanganya mafuta ya mkunazi, utachanganya mafuta ya ubuyu, utachanganya mafuta ya rawanda, utachanganya mafuta ya thaumu, utachanganya mafuta ya nyangumi, utachanganya mafuta ya batsoda. Haya mafuta yote ukiyachanganya, ndo sisi tumetengeneza kitu kinaitwa anabati. Kuna vitu tofauti tofauti vinaingia humo ndani. Kwa hivyo utakapompa mgonjwa wako dawa hizi aliyekuwa amesibiwa na majini mahaba, kwanza mgonjwa yule akasomewa dua, pili mgonjwa yule akapewa dawa hizi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mgonjwa huyo atapona kabisa, na inshallah majini haya hayatomsumbua tena. Darasa ikawa imemalizika hivyo. Baada ya kumalizika darasa ile, ustadhi akasema, nashukuru sana Bwana Ahdal, leo umenifunza kitu kikubwa kwenye maisha yangu. Kumbe majini ndo wako hivi na elimu zao ziko hivi. Nashukuru sana kwa hilo. Kisha Ahdal akamwambia, sasa tunaweza kurudi nyumbani. Akamchukua na gari yake akamrudisha nyumbani kwake. Ulipofika usiku, ustadhi amelala huku akitafakari namna ya lile darasa lilivyokuwa. Mara akapitiwa na usingizi, na ndani ya usingizi wake akaota kama yuko kwenye pori kubwa sana, kama anapatafuta sehemu fulani hivi, lakini hajui anapokwenda ni wapi wala anapotoka ni wapi. Wakati anaendelea kutafuta tafuta wapi aelekee, ndipo akamuona kijana mmoja mtanashati sana. Akamuuliza, shekhe, mbona kama kuna kitu unatafuta, kulikoni? Ustadhi akamwambia, sijui imekuwaje wallahi, lakini kama nimepotea hivi, kuna nyumba naitafuta. Ila ajabu aliyoiona, kabla hajamwambia yule kijana anaitafuta nyumba gani, pale pale kijana akamwambia, nimeshapajua unapokwenda, pita njia hii. Wakati anamfahamisha pa kupita, ustadhi akajiona anapaa, yuko juu juu, anachungulia kwa chini, anaona magorofa yanang'ara sana. Mara akatua kwenye nyumba maalum ambayo ni nzuri sana, lakini akiangalia nje kama vile kuna shamra shamra fulani hivi za harusi, anasikia vyakula vinanukia. Alipoingia ndani akamwona Bwana Ahdali amekaa kwenye zulia, kavalia mavazi yaliyopendeza sana. Ustadhi akashangaa kumwona Ahdali pale akiwa amevalia vizuri sana, mavazi yamempendeza na kofia nzuri kama ya kifalme hivi, akiwa anamkaribisha na kumwambia, oh, karibu Sheikh. Ustadhi akashangaa sana. Kila Sheikh Ahdali akasema, tuliyekuwa tunamsubiri ameshafika. Lakini kwenye ndoto anaona kama yeye hajui chochote, ila mazingira yalivyo ni kama alikuwa anasubiriwa yeye. Mara akakaribishwa kwenye mkao maalum. Ustadhi akajikuta ameshavalia nguo za harusi, kanzu, kilemba na kijamvia kidogo, akiwa amekaa tayari kwa ajili ya kuozeshwa. Wakati anashikwa mkono na Bwana Ahdali anataka kuozeshwa, ghafla ustadhi akastuka. Nini kiliendelea? Ni ndoto kweli? Na ndoto hii na nini? Na ustadhi anaanza kupatwa na misukosuko gani? Usikose kufuatilia episode inayofuata.
Tukajua kule kwa kina Ozi kiliendelea kitu gani, lakini kwa ustadhi hapa nini kinaendelea na mchezo gani ambao unataka kufanyika. Usikose kufuatilia. Nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe, pengine unasikiliza tunakupita, tafadhali subscribe ili kisa hiki na vingine vingi vikiwa vinakuja uweze kuvipata moja kwa moja. Ambaye tayari umekwisha subscribe, asante sana kwa kufanya hilo na kuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Naendelea kusisitiza wale watu ambao wanahitaji dawa wapige simu namba hizo nilizozitaja 0713 20 50 10. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tumesitisha huduma ya kuletewa dawa hapo ulipo, bali dawa zako ukizitaka utazifuata Kigamboni. Ukifika feri utapanda daladala ama utapanda bajaji, utawaambia nashuka makaburini msikitini. Ukishashuka msikiti wa makaburini ni hapo hapo, na kila siku ya Jumatano na Jumamosi, kuanzia Jumatano inayofuata tutaanza kuwa na dua maalum bure kabisa, dua za maandalizi ya mchakato wa kwenda kukutana na tarehe 10 mwezi 17 Ramadhani kwa ajili ya kukutana na dua kubwa ya Al-Wiqaya, dua ambayo si ya kukosa. Kwa hivyo kila Jumamosi na Jumatano fikeni pale kwa wingi, tunafanya dua bure, hutochukuliwa senti tano yako, ni dua bure. Tunamlilia Mwenyezi Mungu ili akatuondoe katika mashaka yetu. Ni msikitini makaburini. Ukifika hapo tu umeshafika tayari, utatuona, tutaweza kufanya hiyo dua. Pia tutakutana na mtu mmoja mmoja, tutamshauri. Utakutana na Sheikh ABALQAASIM mwenyewe, utashauriana naye katika baadhi ya mambo mbalimbali. Kwa sasa tuseme tuingie katika dua yetu kama ilivyo desturi yetu. Chukua maji yako, weka karibu na mdomo wako, tufanye dua, Mwenyezi Mungu akatuondolee matatizo inshallah. Bismillahi awwali, naandika na Rahmani. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdani, taqabbali ya mannani, ewe kun fayakuni. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahmani, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahlani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, taqabbali ya mannani, ewe kun fayakuni. Ya Rabbi, kama kuna aliyerogwa uchawi mwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo umuangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Tutakutana katika episodi inayofuata. Namba za simu za kupiga ili kujua mambo mbalimbali ni 0713 20 50 10. Hiyo utaongea na Sheikh ABALQAASIM moja kwa moja. Lakini namba za kujua dua inafanyika vipi ya wikaya na shiriki vipi na tumaje pesa ni 0711 78 13 28. Namba zote hizi majina yake yatakuwa ni Ali Chande. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Tukutane katika episodi inayofuata.